Constable.
Habari zenu wa Tanzania. So kwa watu ambao wamenijua mimi maisha yangu yote wanajua kwamba mimi sinywi pombe at all. Unless labda kama kuna very special thing happening. Yaani mimi kwenye maisha yangu I think nakunywa pombe maybe mara moja, maybe once in 5 years or once in a few years, au labda kuna special occasion. I think leo kulikuwa kuna special occasion Tanzania ambao imenichanganya mpaka nafanya hii video nikiwa nimelewa. I'm not straight. Video ya Nchimbi. Video ya Nchimbi imenifanya mpaka nikanywa pombe leo kwa sababu iko very confusing, very confusing, na nimeona pia Watanzania wako very confused. On one hand tuko na chama ambacho kinatuua, kinatupa kesi za ugaidi, kimezuia mikutano ya hadhara na sasa hivi kinaenda kuzuia hata Watanzania kuchangia chama ambacho wanakiamini, wanakitaka, chama ambacho mpaka sasa hivi bado kimegoma kuwapa kina mama miili ya watoto wao wakazike, chama ambacho baada ya mauaji kufanywa bado wakawa wanajustify mauaji yale kwamba it was okay, kwamba waliua watu, kwamba waliokufa walideserve kuuliwa. Alafu anatokea mtu ndani ya chama. Habari zenu Tanzania. So I think at first sikutaka kucomment kuhusu statement za Nchimbi ambazo katoa leo, lakini leo nilivyoamka nimekutana na message nyingi sana za Watanzania wakinitahadharisha kwamba dada Mange, usiamini ambacho anakiongea Nchimbi. Sasa hivi kuna project ndani ya CCM ya kukinusuru chama, kwamba wanajaribu kufanya whatever, yani kwamba kuna watu ndani ya CCM wanajaribu kuinusuru CCM kwa sababu wanaona chuki ambayo sasa hivi ipo kwa Watanzania juu ya CCM. So wanaona labda kama vile maneno ambayo kaja kuongea Nchimbi ni ya kuwalegeza wananchi, kuwahadaa wananchi ili CCM iweze kujisafisha or something like that, lakini hawana any real intention za kuleta haki kwenye nchi au kubadilisha chochote kwenye nchi. So mimi nataka niongee na Nchimbi kwa niaba ya Watanzania. Nchimbi, kama ni kweli uko kwenye project ya kujaribu kuinusuru sisi, mi naomba nikwambie, sidhani kama kuna kitu sasa hivi kinaweza kuinusuru CCM. Kuna tofauti kubwa kati ya kuiba uchaguzi ambao CCM mmekuwa mkifanya miaka yote. Kuna tofauti kubwa kati ya kuiba uchaguzi na kuua watu na kuua maelfu ya wananchi then kuiba uchaguzi. Sidhani kama kuna Mtanzania atakuja kuisamehe CCM kwa mauaji ya Oktoba 29. Sidhani kama yupo Mtanzania atakuja kuisamehe CCM, atakuja kusahau kitu ambacho kilifanywa na chama cha CCM. Yaani haijalishi mtajaribu vipi kujisafisha nyinyi, lakini mwisho wa siku ni CCM ilikuwa madarakani na CCM ndio ikatoa oda kwa vyombo vya usalama vije kuwa wananchi wanaodai haki. And not only that, mpaka sasa hivi Bado mmeficha miili ya watu, watu hawajazika, watu wamezika viatu na nguo, wamama wamezika viatu na nguo, hakuna hata ile remorse kutoka kwa chama cha CCM, hata remorse hakuna. Ndio kwanza mnazidi kutonesha vidonda vya Tanzania. Sasa hivi mmezuia mikutano ya hadhara CCM, na sasa hivi mko njiani kwenda kuzuia Watanzania hata kuchangia chama kilichobaki wanachokiamini. Sasa hivi mnawapa Watanzania kesi za ugaidi left and right. Yaani mmekuwa kama wanyama iko chama. So ambacho I'm trying to say kwako Nchimbi, ambacho najaribu kukwambia Nchimbi, kama kweli uko kwenye project ya kukinusuru chama, achana nayo. Tunaomba uingie kwenye project ya kuinusuru Tanzania. Nchi nzima tuingie kwenye project ya kuinusuru Tanzania. CCM is a lost cause. Hakuna CCM tena, hakuna Mtanzania anaweza tena kuiangalia CCM the same way kabla ya Oktoba 29, sababu mmetuonesha what you are capable of. You don't, yani mko tayari kutuua sisi ili muweze kukaa madarakani, ili muweze kufanya ufisadi. That's all. Kinachofanya mnang'ania madaraka ni pesa tu, ni kufanya ufisadi. So Nchimbi, tunakuomba Tanzania, ingia kwenye project ya kuinusuru Tanzania. Na naposema hivyo simaanishi toka CCM, sijui ujiudhuru kama watu wengine wanavyosema kwamba ajiuzuru sijui ahamie chama gani. Hapana, kaa hapo hapo CCM. Ukikaa hapo you have power ya kuisaidia nchi than ukitoka hapo na kwenda upande wa pili. So hapo hapo ulipo, lakini mbadilisha mindset, hakuna tena CCM. Sasa hivi twende kwenye project ya kuinusuru nchi regardless, hata kama tunaamini, regardless ya kuamini kwamba sijui nani atakuja kushinda kama hii nchi itapata haki. It doesn't matter nani atashinda. What matters ni kwamba nchi itapata amani, nchi itatulia, kila Mtanzania atakuwa na amani kwenye roho yake. That's all that matters. Sisi wanaharakati we don't care nani yuko madarakani. All we care about ni haki na accountability. So nchi Watanzania tunachokidai sasa hivi, tunataka, hatutaki maneno, empty words. Tunataka accountability. Tunataka walioua Oktoba 29 wawe held accountable. Tunataka Tundu Lissu
Kuna jinsi ambavyo Mange akaongea akagusia kwa Polepole. Polepole yupo Kigamboni nafikiri. Ni kwa jinsi ambavyo msikata kwenye video kasema kwamba kanywa kidogo labda champagne au wine, kutokana na speech ya Nchimbi nafikiri imegusa in touched sana. Akiangalia Samia kaua Watanganyika na ni chama hicho cha CCM. Unajua nasema kwamba sio kwamba dagaa kioza, mimi naamini sio wote waliooza. Hilo huwa naliamini 200%. Mtu anakuambia dagaa kioza kwamba ni wote, hapana, anakosea. Na ndio maana sio kwamba tuseme kwamba CCM, kwamba mimi CCM 99% siwapendi, siwakubali. Ukija kusikia viongozi wao wote ni makenge, lakini ukisikia Nchimbi peke yake, na ukifikia Nchimbi toka zamani, ukifuatilia video zake hajawahi kuwa mnafiki. Yaani toka zamani ukimfuatilia video zake hajawahi kuwa mnafiki, na napenda sana hicho, na ndio maana nampenda yeye, nampenda Lissu, nampenda Heche. I love the guy so much. Mimi sio kwa CCM, siko Chadema, na chama changu cha Tanganyika One kama nilivyowaambia. Anyway, 9-10 Polepole yupo Kigamboni, yupo Mange tu atakuwa amepitiwa, na ndio maana kagusia kidogo katoka tu haraka. Nafikiri ameona kwa vile amesha rekodi video kwa muda mrefu, hataki tena kuanza tena aje mwanzo, kaona tu aendeleze kuongea video, lakini Polepole yupo Kigamboni kwenye kambi ya jeshi pale, na ambaye anaangalia pale kuna walinzi wako pale, pia kuna Paul Makonda, kuna CCTV kamera ziko pale ambazo Paul Makonda anaangalia mpaka kwenye simu yake, kwenye simu zake, kwa sababu zamani kipindi cha nyuma alikuwa anasimamiwa na Mafere, lakini Mafere kipindi kile ametekwa, Na JWTZ wakaenda kamfila sana Mafela, akaenda kafirwa, akachezewa michezo michafu na nini. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anasimamia pale, waliacha tu walinzi wako pale, lakini kabidi tena Paul Makonda ndiye akawa anasimamia pale. Umeona, wakaongeza ulinzi. Kwa hiyo hivyo ulinzi wameongeza pale, especially CCTV camera na vitu vingi sana. Kwa hiyo Polepole yuko pale Kigamboni kwenye kambi ya jeshi. Hilo ndio naweza nikawahakikishia 100% kabisa. Kama Polepole angepata shida, familia yake mngeiona. Ingekuja kuongea. Kwa hiyo nawapenda sana, tuko pamoja. Lakini wewe Samia, jinsi ulivyoua tarehe kabla tarehe 29 na tarehe 29 mpaka ukamua John Pombe Magufuli, toka Ikulu. I'm coming for you crazy, crazy woman. Wewe ni crazy man. Tena man yule aliyekufa shetani wewe Samia. Ibilisi mkubwa wewe, kumanina. Hufai.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanganyika. Ndugu zangu wa Tanganyika, hii video niliyoposti hapa chini ya huyu Masai anayeenda kuiba kwenye duka la Farmers. Hii inatuonesha kabisa zaidi ni serikali haramu ya Samia imesababisha haya yote yatokee. Ni kwa nini ninasema hivi? Watanganyika, kumbukeni, rudisheni akili zenu nyuma. Ngorongoro ilipokuwa mikononi kwa Wamasai, Wamasai walikuwa wanakaa mijini kwa sababu ya kulinda maduka ya watu, nyumba za watu, na walikuwa wanaaminika. Lakini leo hii Wamasai wameuziwa Ngorongoro yao, Waarabu wamepewa, Wamasai wanatolewa kwenye sehemu yao ya asili. Wamasai chakula chao ni mimea, dawa zao ni mitishamba, wamezoea kukaa na wanyama, wanaondolewa huko, wanaletwa mijini ambapo hawajui nini cha kufanya, hakuna kazi, hakuna ajira. Huyu Masai anapata wapi hela? Hatimaye ndo haya yanatokea, wanaamua kuwa vibaka, wanaamua kuvamia maduka ya watu, kuwaumiza Watanganyika wasiokuwa na hatia kwa sababu ya uongozi mbovu. Watanganyika, tuamkeni. Hili taifa linapotupeleka ni pabaya. Huu uongozi haustahili hata kidogo kubaki kwenye madaraka. Tutaumizana wenyewe kwa wenyewe Watanganyika. Kama leo hii Masai aliokuwa anaaminika, Masai ni mlinzi wa duka. Masai unaweza kumwachia shamba lako, mali yako akailinda. Leo anabadilika na kuwa mwizi. Ni waizi wangapi, majambazi wangapi wanatengenezwa ndani ya Tanganyika? Ni kwa sababu tu waliondolewa sehemu zao za makazi, wameletwa mjini. Kazi ndio hii ya kumuumiza Mtanganyika, anakuja kuibiwa na Mtanganyika mwenzake. Watanganyika, tuamkeni, taifa ni la kwetu. Huu uongozi haupo sahihi. Haya madaraka waliojivisha Watanganyika, tutaumizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mtanganyika, simama, pigania haki ya taifa lako.
Wanafunzi wa vyuo wa Tanzania, ndugu yenu hapa Nuruvazi, Mtanganyika halisi. Mimi nina swali kwenu tena. Kwani nyinyi ni wanadamu wa namna gani msioweza kuwahurumia wanafunzi wenzenu ambao wanafanyiwa matendo ya kikatili? Eh? Nyinyi ni wanafunzi wa namna gani ambao tunategemea kupitia elimu zenu hizo kuweza kusaidia taifa? Lakini tumewashuhudia matukio ya ajabu, matukio ya kutisha yanafanyika ya kikatili, wanafunzi wenzenu wanafanyiwa, na mengine mnashindwa hata kusema. Yaani kuna mengine ambayo hata hayajatangazwaga, yamefichwa, mmeshindwa kusema, mnabakia kuongea pembeni, mnabakia kuongea nyuma ya pazia. Mbona mko wengi? Nawauliza brothers and sisters, mbona mko wengi? Why mnaacha mnafanyia matendo ya kikatili na msemi, hamtoki kwa pamoja? Kwa nini hamna umoja? Kwa nini hamwezi kukemea ubaya? Haya, mwalimu wenu sasa hivi ameshawekewa kesi ya ugaidi na bado mmekaa kimya. Bado mmekaa kimya. Tulitegemea kuona wanafunzi wote kugoma kwenda shule. Yani tulitegemea wanafunzi Tanzania nzima.
Haipaswi kwenda shule, lakini mmekaa kimya mpaka sasa hivi. Mnasubiri nini? Na waulizeni, mnasubiri nini? Kwani nyinyi ni waoga au ni uzezeta huko kichwani? Hizo elimu zinawasaidia nini? Eti nyinyi walimu, wanafunzi wa vyuo, hizo elimu zinawasaidia nini? Hizo elimu zinawasaidia nini? Nawauliza. Hizo elimu zinawasaidia. Mnasomea nini? Okay. Mnasoma ili mgraduate. Hizo kazi ziko wapi? Eh? Mnasoma ili mgraduate kwenye shule zi, kwenye, okay, mfanye kazi kwenye nchi gani? Tanzania? Kwa kazi zipi? Mtakaa kimya mpaka lini? Mtakaa kimya mpaka lini? Wanafunzi wenzenu wanafanywa matukio ya ajabu. Okay, sasa hivi mwalimu wenu Kaijage amepewa kesi ya ugaidi, amepewa ugaidi. Na bado mmekaa kimya. Yaani nyinyi mnapaswa kupigwa viboko. Mnapaswa kupigwa viboko wanafunzi wote nyie. Maana hamna msaada. Nyinyi hamna msaada. Nyinyi ni wanafunzi ambao hamna msaada kwenye nchi hii. Kama wenzenu wanateseka, wanauliwa, afu mnakaa kimya, hamna msaada wowote. Ovyo.
Bana, eh? Maridhiano kweli yanahitajika sana. Nimemsikia makamu wa rais Daktari Nchimbi leo anasema anatamani kungekuwa na taifa ambalo halina ugomvi, yani na harakati, yani watu wanaishi yani hivyo, yani ile yani free, yani maoni, yani hivyo yani. Makamu wa rais anatamani hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe yep, viongozi wetu wakuu kabisa, Mheshimiwa Rais mwenyewe leo umemsikia makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa chama tawala, kila mtu, waziri mkuu, yani maridhiano, yani hilo jambo la msingi. Na mimi nashukuru siku nililiongelea, angalau watu walinielewa kwamba maridhiano yetu tunayataka kwa ya namna gani na kwa njia gani. Ingawa katika ile hoja yangu ndo nikasema ngoja nimalizie kile ambacho ni maoni ya watu ambao walitoa baada ya mimi kuzungumza swala zima la maridhiano yafanyike kwa namna ipi, kwa maana tuhusishe Chadema. Ni Chadema ndio chama pekee cha upinzani, watu wakaja na maoni. Kuna wengine of course wakasema oh, maridhiano ya nini? Watu si wameshakufa, labda ndio hivyo. Aliyokula chakula ndio oshe vyombo. Na nikasema ah, sasa hii nayo ni nini? Sasa kama hutaki maridhiano, kinyume chake unataka nini? Tupigane tena kweli? Yaani turudi kupigana? Hiyo mimi naamini pande zote hazitaki. Hazitaki kabisa. Ingawa sasa kama nilivyosema, kila upande unataka maridhiano, ila ni maridhiano ya aina gani? Na ndio nikapendekeza kwamba bana, vyovyote iwavyo, hakuna maridhiano yoyote nje ya kukaa na Chadema kama chama kikuu cha upinzani, na Chadema wenyewe sio kukaa nao tu kama leo kesho tukae, lakini kuna mazingira yao. Kwa mfano swala la mwenyekiti wao kuwa ndani alafu kuwaita kwenye maridhiano wale waliopo nje, manake ni jambo ambalo haliwezekani. Hatuwezi kuwa na utashi kwa namna hiyo. Ni lazima Chadema tukae nao, lakini pia mwenyekiti wao awepo hapo, tutapata namna gani ya kuanza kuzungumza maridhiano yetu. Lakini kuna watu wakasema kwa nini sasa maridhiano yao ya Chadema wakati maridhiano ya wananchi na kuna vyama vingine vya siasa na bla bla kibao. Na ni hoja, lakini sasa mimi nikasema ni kweli tatizo ni la nchi, tunatakiwa tukae nchi nzima, lakini tukisema kuhusu vyama vingine vya kisiasa kwenda kwenye maridhiano pamoja navyo, napo itakuwa ni ku mark time, kwa sababu unawezaje kuchukua chama cha siasa ambacho hakioni sababu ya maridhiano kwa sababu kilikubali kila kitu. Kwa sababu kama yani tunaenda kwenye maridhiano kwa sababu chama kikuu cha upinzani Chadema kilikataa uchaguzi. Na baada ya kukataa uchaguzi kutokana na ushawishi wake tuliona kilichotokea baada ya uchaguzi kwamba hali ilikuwaje, Kwa sababu miaka yote Chadema wanashiriki uchaguzi, hata kama ndio kuna figisu kibao, mambo ya tume na mambo kama hayo, lakini huwa wanashiriki. Na baada ya hapo wanalalamika tumeibiwa, lakini angalau wananchi wanasema anyway, si tumeshiriki. Lakini mwaka huu ule ambao Chadema walisema hawashiriki kabisa kutokana na kile ambacho hawakuhitaji, kwa maana walitaka maridhiano kabla. Na mamlaka zilivyokataa maridhiano na wenyewe wakakataa uchaguzi, kilichofuatia tulikiona. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba kumbe Chadema ni muhimu sana kwenye maridhiano kwa sababu ndio wenye nguvu. Sasa tukuite pengine wewe Chauma au ACT au si chama gani kwenye maridhiano yapi unayotaka wewe? Sababu wewe kila kitu ulikubali.
Ulikubali kushiriki uchaguzi, ulikubali matokeo ya uchaguzi, kila kitu ulikubali. Sasa maridhiano ukafanye nini? Lakini kwa makundi mengine ya kiraia nadhani ni sahihi na yenyewe kuhitaji kuingia kwenye maridhiano, sababu ni jambo la kitaifa. Ingawa bado na yenyewe unaweza kusema kwamba kwa upande wa pili, kwenye maridhiano yoyote lazima kila upande ukubali kupoteza baadhi ya vitu. Huwezi kuyapata maridhiano yote uliyotaka kwa 100%. Yaani ukitaka kila kitu ulichokitaka wewe ukipata kwenye maridhiano, maana yake hamtofanikiwa. Pande zote mbili lazima zikubali kwa namna fulani kupoteza ili kwenda kwenye maridhiano ya kweli. Kinyume na hapo ndo kama unavyoona leo Iran na Marekani walifanya maridhiano, lakini nini kinachoendelea sasa hivi? Vita vimerudi tena. Ni kwa sababu upande mmoja, nadhani ni Marekani, wanataka wapate kila kitu walichokitaka kwenye maridhiano. Sasa haiwezekani. Lazima upate hivi na mwenzio upate hivi, baadaye msimame bwana hivyo yani. Lazima mtu apoteze, lazima mtu yaani wote lazima mpoteze, wote lazima hivyo. Yani hamwezi kupata 100 kwa 100 unachotaka. Sasa mtaridhiana vipi? Kwa nadhani hilo nalo ni jambo ambalo tunaweza kulichukulia kama ni eneo moja ambalo ni changamoto, na ndio maana nasisitizia kwamba tunakaa na Chadema, sio kwamba tunatenga vikundi vingine, lakini bado zile ajenda ambazo Chadema wanataka kwenda nazo kwenye maridhiano, yani wamezibeba Chadema kwenda nazo kwenye maridhiano, ndio ajenda ambazo pengine kila kikundi inatamani ziwepo. Sababu labda tuseme ajenda kuu, katiba mpya, tume huru, ambapo hivyo vinaweza kuwa ndio mwanzo sasa wa kupata vingine vingi ikiwemo utawala bora, uwajibikaji na mambo mengine mengi. Uhuru wa kweli wa maoni na mambo kama hayo yatapatikana hapo baada ya kwanza kuanza kwenda kwenye hatua kubwa kabisa ya kwanza ambayo ni katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, na hizo ndio ajenda za Chadema. Kwa mpaka hapo unaweza kuona kumbe Chadema wanaweza kuwawakilisha watu wote kwa sababu wao wamebeba ajenda za watu wote, lakini pia ndio kundi kubwa ambalo athari zake hasi zimeonekana pale ambapo walikataa kushiriki uchaguzi. Hali tuliyoiona tumeiona. Kama wangeshiriki huenda hali isingekuwa vile. Kwa tunawaita hawa jamaa. Nilipendekeza hivyo. Kwa mtu ambaye alipinga fika nielewa. Ila pia kuna mwingine anasema sasa hayo mambo swala ya kumtoa jela mwenyekiti wao, hayo mambo ni ya mahakama bwana, ya kisheria bwana. Itakuwaje sasa tuingilie mambo hayo? Of course mimi nasema mahakama inatakiwa ziheshimike sana. Ni muhimili ambao unajitegemea. Mara nyingi nimemsikia jaji mkuu Advocate Msomi Masaju anasisitiza hilo, na tunafahamu kwamba mahakama ni kitu muhimu zaidi, kwa maana kama mahakama zitapoteza imani kwa watu ndio tunapokwenda kwenye shida zote, hata vurugu za kutosha, kwa sababu watu watasema sasa kama mahakama yenyewe haifanyi kazi, maanake watu waamini chochote, watu waamini polisi, yaani watu waamini kitu. Mahakama ndio muhimili ambao utakiwa uheshimike sana, hatupasi kuingilia mambo ambayo yako mahakamani. Lakini kuna swala kama hili la Lissu, sura zao zote inaonekana jambo ambalo limekaa kisiasa sana, yani, kwa sababu ukiwasikia wanasheria kwa sababu sheria mama si ni katiba, wakizungumzia swala kama ambalo ameshtakiwa nayo Lissu kwamba kesi ya uhaini, katiba inasemaje kuhusu uhaini? Katiba inasema kwamba uhaini hauwezi kufanya na mtu mmoja, ni kundi la watu, na tumesikia uhaini mara nyingi, unasikia vikundi kama ni jeshi, kama ni wapi, yani watu wanapanga uhaini. Kwa mpaka hapo katiba yenyewe inasema hakuna kesi ya uhaini ya mtu mmoja. Nilimsikia hata mento wangu mwanasheria msomi Madeleka anazungumza kwamba huwezi kusema eti uhaini wa mtu mmoja kivipi yani. Kwa mpaka hapo nasema kumbe tunaweza tukalitatua ili swala kisiasa vile vile, kwa sababu kisheria, kusema kisheria alipo na wengine hata majaji kule ambao wanaamini wao ni muhimili wa mahakama wanaweza kuwa wanapata tabu sana, kwa sababu wanaona ukweli, mbona hichi kitu kimekaa kushoto. Kwa wanajikuta kama na wenyewe wanakuwa wanapata shinikizo la kisiasa, ndio kile ambacho kinaonekana sasa, mbona sasa kama vile siasa zinaingilia uhuru wa mahakama. Kwa nadhani vitu hivi ni vya kukaa kuvimaliza, kwa sababu tukubali tukatae, hapa tulipo tayari ndani kwa ndani hatuna ule umoja wa kitaifa, yani tumegawanyika sana, tunakubali. Ndio maana leo anakufa kiongozi, watu wanafurahia, wanasherehe kabisa kiongozi wa nchi, kitu ambacho ni ishara tosha kwamba hatuko katika umoja wa kitaifa, ndani tumegawanyika. Ila kama itoshi, kutokana na matukio ya Oktoba 29 na mambo mengine madogo madogo yanayoendelea kwa sababu ya kutokubali kuridhiana, tunajikuta mpaka nje tunaenda kutengwa. Sasa tumesikia mara jumuiya ya Ulaya imetufanya hivi, jumuiya ya madola yanatukataa hivi, yaani kwamba tunakubali kutengwa ndani, kugawanyika na nje kutengwa kwa sababu tu ya kukataa kitu kidogo ambacho kitatuweka sawa wote. Hata majeshi yetu wenyewe yatakuwa na amani, sababu mara nyingine mavurugu yanapotokea, unaona polisi wanaingia kupiga wananchi, labda sio wanapenda, lakini wanatekeleza tu jukumu, lakini na wenyewe ni wananchi vile vile, wakirudi huku mtaani wanaishi na watu, kuna kustafu. Yote yani kwa sababu tunakataa kuridhiana tu. Kwa hiyo mimi nadhani wale ambao tulikuwa tuelewane kidogo tuelewane kwa hilo, lakini nia na madhumuni Ni kuona mustakabali wa nchi unakwenda vyema kama ambavyo viongozi wetu wanahitaji, na ajenda hiyo ya Chadema si katiba mpya na tume huru pia hiyo ni sehemu ya ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ndio jambo lake hilo. Hata Profesa Kitila aliongea, yani Chama cha Mapinduzi ndio kina hiyo ilani ya katiba mpya na nini. Sasa kama hivyo vinawezekana, tutekeleze njia zake ndio hizo bwana, twende na Chadema kama mwenyekiti wao free, yani hivyo twende kwenye njia zile ambazo sahihi, tufikie maridhiano. Yani simple kabisa, each one teach one.
Mama usoni tu, dili na yule mama usoni. Hata hao waandishi wa habari wafuatilieni nyuso zao, ndio Watanzania wanavyoishi hivyo. Tanzania nzima ndio wanavyoishi hivyo. Hakuna anayeipenda CCM, wanaipenda kwa hofu. Yaani akitokeza kiongozi wa CCM wale wananchi wanakuwa na hofu kama watauliwa, atatekwa. Sasa mpaka wale waandishi wa habari wameijenga ile hulka. Kwa hiyo tunaishi kwenye nchi mbovu kabisa, haijapata kutokea. Tunaishi kwenye nchi mbovu kweli kweli katika hii Tanzania mnayoiona. Yaani wananchi hawana furaha na viongozi wao. Wanakuwa na viongozi wao kwa uoga na hofu kiasi kwamba hamna furaha. Ndio maana unakuta wanatusapoti sana nyuma ya mgongo. Yaani wanatupenda sisi wanaharakati Chadema kwa sababu gani? Sisi tunawazungumzia waliokuwa wanataka kuyazungumza moyoni mwao. Sasa wakiyazungumza wao wanakufa. Kwa hiyo sisi wanatutegemea yale wanayoyawaza tunayasema. Kwa hiyo lazima watatupenda tu. Hiyo ni automatically. Hiyo ni automatically kwa mwanadamu yoyote. Kama umebanwa kitu usiseme, alafu ukamuona mtu pembeni anasema zile fikra zako, utampenda automatically. Ndio maana Chadema na wanaharakati wana watu wengi kwa kupitia hiyo sababu nayoisema. Hii sababu nayoisema ndio inayofanya watu tunavuna watu wengi. Chadema na wanaharakati wanavuna watu wengi kutokana na kwamba aliyoko nyumbani hawezi kusema ninayoyasema mimi, ameyaweka. Ni kama mtu aliyebanwa mavi ya kualisha. Yaani anaumia kabisa, yanataka kutoka anashindwa. Yaani akishafika mle chooni nyumbani kwake anaona yanaanza kutoka brrrr, anaona sasa niko shwari. Ndio mtu wa CCM anavyoishi. Mtanzania ndio anaishi hivyo. Mtanzania ndio anaishi maisha hayo. Hebu angalieni hayo mambo tunayopitia. Nyinyi wenyewe fikirieni. Hawana furaha. Hata ukipiga simu kuongea na ndugu zako huko nyumbani hawana furaha. Wanakuambia kabisa, yani hamna kitu kabisa, basi tu mnavyoona tumelizika tu, lakini tunateseka. Wanatupigia simu marafiki, wanatupigia simu watu wa Dar es Salaam wengi wanapiga masimu wanasema Sama, ongezeni, ongezeni kuongea, ongezeni kuongea, tunapitia mateso sana. Mnayoyaongea ndivyo hivyo tunavyoishi. Mnapoongea mnaongea ukweli, tunateseka sana. Ni kweli, ni kweli. Mfano mmeuona hata hawa wakina Msigwa wanavyowakebei wananchi. Msigwa anavyowakebei wananchi, anakuambia wewe badala ya kuuza viatu badilisha uuze maharage na wali, nenda kawe mama ntilie. Sasa serikali kama inataka kushauri wananchi wote muwe mama ntilie, sasa fikirieni nchi wote muwe mama ntilie. Yaani muache kuuza viatu, huyo aache kuuza nguo, huyo aache kuuza nini, muuze wote muuze wali. Nchi nzima iwe Shilole food. Nchi nzima muwe mashishi food. Upumbavu wa hali ya juu kabisa. Serikali haina mawazo mbadala. Wewe umepewa mawazo, tafakari, wasaidie wananchi, upanue mawazo yao. Wewe unaona kabisa huyu yuko, unataka nchi nzima tuwe shishi food. Upumbavu kabisa, serikali ya kijinga. Wanawapa madaraka watu ambao hawana uwezo, watu ambao hawana mawazo ya kufikiri. Tunaongozwa na majinga. Ndio maana imefikia stage CCM inampenda mtu tu kwa sababu amemsifia mama. Kuna haja gani ya kumuingiza Shabaraka bungeni? Kuna haja gani ya Babu Tale kwenda bungeni? Wakina Baba Levo, kulikuwa kuna haja gani ya kuwaingiza bungeni? Wale wakina Baba Levo, wakina Shabaraka wanapoingia bungeni ni wasiwafichi, ni Watanzania wenzetu, siwafichi. Hii ukatae usikatae, Unitukane usinitukane, unapomuingiza Baba Levo bungeni, Babu Tale na Asha Baraka, hawa wasomi mnaosema si wanasoma chuo kikuu, hawa vijana wanaosoma si ana digrii, mnawadhalilisha, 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 alafu mnawakatisha tamaa wale wasomi wa baadaye. Mtu anaona sasa hivi mimi nianze kutafuta slogan. Mtu anaona bora nitafute katika nchi ya Tanzania, tafuta slogan utakula. Yaani mimi kwa mfano nikishamaliza la saba nianze kutafuta na mimi kakibwagizo kama huyu alivyokuja na mizagamuo, huyu mwingine huyu sijui umepoa, huyu mwingine mama Kizimkazi, na wewe tafuta ili uishi Tanzania, tafuta na wewe kakitu kako, kakitu kakijingajinga ukapeleke trending, alafu uingie bungeni. Ndizo nchi tunayoishi. Nchi gani ya namna hiyo? Zamani mimi wakati nakuwa, ili uwe mbunge lazima uwe umesoma mpaka chuo kikuu, umemaliza na mavyuo ya Ulaya huko. Muulizeni mbunge yoyote wa kuanzia miaka ya 2000, kuanzia miaka ya 95 waliokuwa ilipoingia uchaguzi ni 95 mpaka 2000, mpaka 2010, mpaka 2010, mpaka 2010 kulikuwa kuna wasifu fulani unasimama. Hata 2010 achana nao, 2010 walianza anza machawa. Acha 2005, mwisho 2005. 2005 ndio mwisho wale wabunge waliokuwa wanaenda kwa CV 2005. Mkitaka muamini maneno yangu, ingieni kwenye YouTube, tafuteni wabunge walikuwa wanajiita G55. Tafuteni tu, hata muuliza majina yao. Walikuwa wanajiita G55. Wabunge walikuwa wanataka serikali tatu. Miaka hiyo alikuwa rais ni nadhani sijui Mwinyi au Mkapa, kitu kama hicho. Maana waziri mkuu alikuwa John Malecela. Waziri mkuu alikuwa Malecela. Mwalimu Nyerere alikuwa bado hai. Nadhani alikuwa ni Mwinyi. Alikuwa hai Mwalimu Nyerere ndo akaingilia huo mzozo akauzima. Ukiwatazama wale wabunge 55, hamna Baba Levo pale. Hamna Asha Baraka pale. Ilikuwa Tanzania ya wabunge wasomi. Na wakumbuka wachache tu, kulikuwa kuna Profesa Mark Mwandosya, kulikuwa na kina nani sijui na nani Philip Mamo, wote masomi yamesoma maulaya huko na maelimu. Wao wenyewe kina John Malecela mwenyewe, kulikuwa kuna Kilisanti Mzindakaya. Watazameni elimu zao, watafuteni tu mwe mnaangalia elimu zao muone. Hamna bumunda pale, hakuna bumunda pale, hakuna bumunda pale. Ndio maana walikuwa na akili, wakaungana, wakataka serikali tatu kwa nguvu, wakazimishwa na Mwalimu Nyerere. Sasa leo tuna machawa, majinga, mabumunda. Limtu lilikuwa linacheza twanga pepeta, mnalipeleka bungeni. Mtu alikuwa linacheza kamari, tulinacheza kamari, tuna mamizagamuo, mmepeleka bungeni. Nchi gani sasa hiyo? Tutaendelea lini? Kwa sababu yule anaweza akaamrishwa tumpende yule mama, ukisipompenda tunakufukuza. Unajua una elimu wewe. Ana uwezo kuambiwa hivyo na akafata, kwa sababu hana elimu kweli. Kwa sababu nchi yetu ni ya kipumbavu. Yaani wakitoka hawa CCM tunarudisha system ile ya elimu. Haya mapumbavu pumbavu, sijui kibajaji, sijui nani, sijui hatuyataki sisi. Tunataka watu wasomi na wazalendo. Kuna haja gani ya kuwapeleka watoto shule? Mnapiga watoto si lipa ada, alafu baadaye mnapeleka mwisho wa timu mnapeleka mizagamuo. Hii serikali haifai kabisa kutuongoza, haifai. Kwa sababu hata anayetuongoza anakuambia kwamba yeye aliferi form 4. Mnampaje urais mtu ameferi form 4? Tutachekwa. Tutachekwa. Haiwezi kuendelea nchi hapo. Haiwezi hata siku moja. Hakuna, haiwezi kuendelea nchi. Ndio maana tangu tumepata uhuru mwaka wa 65 CCM iko pale pale. Iko pale pale. Kila siku tunapiga miguu pale pale. Maji hakuna, Umeme hakuna, wizi uko vile vile, mtu yani anajilimbikizia mamali ambayo hujui ametoka wapi, hamna anayekuhoji, anabadilishwa tu sekta, anatolewa waziri wa maji, anapelekwa huku kwenye elimu. Wizi wizi tu, upumbavu na nini. Maripoti ya CAG yanawekwa tu, yanawekwa tu, mtu anatajirika, anakuwa mabilionea, yanaenda kununua marisasi, yanakuja kutuua, mengine yanaagiza magari ya kivita ya kuja kutupiga siku ya uchaguzi, kwa sababu wanawaachia mahela mengi ambayo hayana kuhojiwa. Kwa mfano yale magari yaliyokuwa yamekuja pale, yale 10 si 20, magari yaliyaleta Rostam Aziz. Magari yale yaliyokuwa yanaulia watu siku ya uchaguzi yaliletwa na Rostam Aziz. Wale walioichangia CCM siku ya kampeni zile bilioni si ngapi, wale wote wanaleta masilaha wanapojisikia, kwa sababu wanaleta masilaha kulinda mamali yao walioyaiba kwenye serikali. Wanawasapoti manajeshi, wanawasapoti nini, wanaongeza nguvu kwenye jeshi. Kwa sababu nini? Wasipoongeza nguvu tutawafilisi, kwa sababu ni majambazi. Sasa tunaongozwa na nchi ya kimafia, inapishana nini na serikali iliyokuwaga ya kina Noriega huko Panama? Hakuna, hawapishani. Ni serikali ya kigaidi. Haya maneno wanayosema ugaidi, wao ndio magaidi. Wao ndio magaidi. Tuna sababu za kuita magaidi kwa sababu wanateka watu bila kuwapeleka mahakamani. Ni magaidi. Wameteka vijana wengi hawapeleki mahakamani, wametengeneza sero za asili. Kwa mujibu wa Chande, nendeni mkasikilize. Kuna sero za asili za kutesea watu. Chande mwenyewe amesema, sio mimi. Chande kwenye ripoti yake amesema kuna sero za siri. Nini maana ya sero za siri? Mnaenda kututesea ndugu zetu, mnatutesea watu wetu, alafu mnakuja mnasema maridhiano, mnasema haki. Waachieni na fungeni hizo sero, na mtuambie sero hizo ziko wapi na zilitengenezwa kwa sababu gani kwenye nchi ambayo mnasema ina amani. Nchi mnasema ina amani, mtatengenezaje sero za siri za kutesea watu? Tuna mashahidi wengi tu ambao mlichowapeleka huko, wengine wamenusurika. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwenye nchi mnajidai ina amani, ina amani ya wapi? Mnaua wenzenu. Li nchi limekuwa la kimafia, li nchi limezidi hata Colombia, lakini mnajikinga kwenye migongo ya dini. Wao sijui nini nini. Hakuna dini yoyote katika serikali ya CCM. CCM ni wapagani namba moja. CCM ni wapagani namba moja kwa sababu wameanza sasa hivi kuyataki mpaka mambo ya kiroho. Wameanza kuupiga Uislamu, wameanza kuupinga Ukristo. Hawana maana yoyote. CCM inapinga Ukristo nje nje, wazi wazi. CCM inapinga Uislamu wazi wazi, haina dini. Hata mnaosifia upande wa mama na nyie ni maovu tu, majinga. Huyo mama mwenyewe apendi Uislamu. Uislamu, jambo la kwanza kabisa, unahitaji haki. Kitu cha kwanza kabisa, ili uwe Muislamu lazima utende haki. Ili uwe Muislamu uliyekamilika lazima uachane na unafiki. Ndio Uislamu utakunini, ndio utaiona Firdaus. Ili uwe Muislamu lazima usiwe mnafiki. CCM ni wanafiki. Mnataka kutuambia nini? Wewe ulio Muislamu safi, kuna uchaguzi ulifanyika mpaka uje unihakikishie huyo mama ameingia kihalali? Kwanza Uislamu unasemaje kuhusu kuongozwa na mwanamke? Toeni haya nyewe watu wa Qur'ani hapo, andikeni. Uislamu unasemaje kuhusu kuongozwa na mwanamke? Katika Uislamu mwanamke hafai kuwa kiongozi wako. No comment. Hiyo ni kauli ya Mtume mwenyewe, hakuna. Ukimuona Muislamu anasifia Uislamu wa huyu mama, na yeye ni mtu wa motoni tu, fai. Akisema Muislamu afate vitabu vyake kabisa, mama huyu hafai kutuongoza. Imeandikwa, nendeni mtafute vitabu, siongei mimi. Mkitaka kunihukumu mimi, nenda mkahukumu aliyeandika kwenye msahafu. Tukisema hawapendi dini hawa hawapendi, walifunga makanisa ya Gwajima.
Katika michango ya kijamii, yani tukisema wana mahospitali mengi, wana mashule mengi, zile huduma za kijamii tu za kukusaidia kuajiri watu wa sekta binafsi, huduma za kijamii, mahospitali wanayo mengi tu. Yale mahospitali yaliyokuwa anayasema Faza Kitima, yale mahospitali si kumi na ngapi hayo ambayo anayasema tu yanayomilikiwa na kanisa. Kuna mahospitali yanamilikiwa na makampuni mengine ya Kikatoliki kama Caritas na nini na nini huko, yapo na yenyewe ni mengi tu. Kwa hiyo wana mchango mkubwa ukiondoa mambo ya dini, kwa sababu mle wafanyakazi wa Kiislamu wamo wengi. Mimi natokea Mwanza, hospitali ya Bugando ni ya Wakatoliki, nusu ya wafanyakazi ni Waislamu, nusu ya wafanyakazi wa hospitali ya Bugando ni Waislamu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba hawana mchango kwa dini zote, na madokta wengine wengi Waislamu mimi nimewakuta pale kipindi niko mdogo, wengi tu wachagui wenyewe, wanaangalia professional yako, una uwezo wa kutibu watu, hawaangalii mambo eti wewe ni wa dini gani sio nini. Wewe hata kama mpagani unajua kufanya operation, kaa hapo. Sasa jiulizeni, hii serikali sasa hivi haitaki hicho, yaani inataka tuiamini CCM kama ndio Mungu, CCM ndio kila kitu katika dunia. Kwa nini unataka uwalazimishe watu wawe hivyo? Yaani unatulazimisha CCM ndio iwe Mungu wetu, tuiabudu kama Mungu. Yaani ya kwamba sasa hivi hata Uislamu haufai, Ukristo haufai.
Constable Kenya